Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please uko ni mgeni, so ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, basi you are welcome back again and again. Guys, we kuglow naona ni kwingi. Na anyway, sina mbaba. Hayo si yenye yamenifikisha hapa. Guys, watu wengi jana wamekuwa wakiuliza about ile video. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Matilda, tutapataje hiyo video? Matilda, tutaamini vipi kwamba huyu mtoto ni kweli alifanyiwa huo unyama? Watu wengi wamekuwa wakiniuliza guys sana, kwa sababu mimi siwezi kwenda pale mochari. Mtoto already ashawekwa mochari na mimi siwezi kujitoa hapa mguu kwa mguu mpaka huko mochari. Basi kitu nilichofanya, kwa sababu ile video ilikuwa ni mbaya zaidi. Guys, ile video ni mbaya, lakini nimeweza kuiedit, nimeweza kutoa zile pati zenye ni mbaya zaidi, kwa sababu ngojeni niwaambie kitu kimoja. Mtu hata saa zingine unaweka video umeiziba ya mtu pengine akidinywa ama ya mtu pengine akipigwa, mtu anakuuliza kwa nini umeifunika. Ngojeni niwaambie kitu kimoja, rules za YouTube, not YouTube only, ama rules za hii social media yote, once umeweka kitu kama kile kinakuwa ni violence. Sijui kama unanielewa. Hata nisipoitoa, hata mimi niweke, wataitoa. Wataitoa. Yaani wataitoa. Hata mimi nikiweka saa hii, hiyo video itakataliwa, especially YouTube. Kwanza hata haitaruhusiwa hata ikuje kwako wewe uitizame. Itakuja tu color yellow. Inamaanisha ikikuja yellow, hiyo video hautaiona pia wewe niliyekuwekea. Sasa basi, kwa sababu ya hiyo nimeweza kuedit. Nimeweza kuedit. Na jana niliongea nikasema kama we ni rafiki yangu any Facebook, TikTok, unaweza ukanidie Matilda nitumie. Niliwaambia jina la Facebook lenye natumia, my original name, naitwa Haluwa Mame, nitaiweka hapo. Haluwa Mame. Haluwa H A L U W A, Haluwa. Halafu mami hii ya kawaida. Mami, wacheni angalie, sina hiyo simu nyingine iko huko nje. Hiyo ndo wewe ukiandika tu Haluwa Mami Facebook utapata nikiwa nimevaa wig. Hiyo video yenye iko na hiyo wig iko mpaka TikTok, utajua tu ni mimi. Sijajiita Matilda. Wengi wenu mmekuwa mkiniambia Matilda, tunakutafuta Facebook Matilda Riziki but hatukupata. Niliacha kujiita jina langu kamili kwa sababu niliona watu wanatake advantage. Kuna maakaunti zinatengenezwa kupitia jina langu. Na ukiangalia mimi sijiiti hivyo. That's why nikajiita Haluwa Mami. Ukienda huko ukiandika Haluwa Mami utanipata. Mimi guys sipotei sura yangu, utajua tu huyu ni Matilda. Huyu huyu utakapo ni DM mimi nitakujibu na nitakutumia hiyo video, kwa sababu kuna wale wenye wananiambia Matilda, mimi sina roho ya kutizama kitu kama hicho. Na nielewa. Kuna wale wenye wanasema mimi sina roho ya kutizama, hii ni earphone. Kuna wale wenye wao wanasema kwamba mimi sina roho ya kutizama kitu kama hiyo, but kuna wale wenye wanaweza kutizama. Kwa nyinyi wenye mnaweza kutizama hiyo video jinsi ilivyo, utani DM nitakutumia. Na kama nilivyowaambia guys, kuna limama limoja tu lenye linajifanya lina uchungu, ndo lenye jana lilipigia polisi. Niliwaambia hadui ya mwanamke ni mwanamke. Hadui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Nilijimama tu hapo, nilijimama. Utalisikia hapo likipiga nduru. Kwa hiyo video nikiweka, utalisikia. Lilipigia polisi huyo jamaa akakuja. Lakini guys, kitu yenye imenifurahisha zaidi kwa hii story ni after yule, yani kumbe before yule jamaa ashikwa, alishikwa ndani ya nyumba yake kabisa. Guys, si alipigwa mtungo. Ni wangapi wanajua mtungo? Kwa nyinyi wenye mtakuwa hamuelewi mtungo ni nini? In case hamuelewi mtungo ni nini? Walimugeuza wakamunyandua. Yaani walimunyandua. Wanaume walijitokeza nao wakamutengeneza kitendo cha huko nyuma. Ndio unaona hata kusimama kule alikuwa lazima afanye kushikiliwa, hakukuwa anaweza kusimama vizuri.
Kwa sababu pia yeye naye alifanyiwa kile kile kitendo chenye alifanyiwa ule mtoto, vile vile alivyomfanyia ule mtoto. Sema tu ule mtoto kwa sababu alikuwa ni mdogo, maskini ya Mungu, hangestahimili. Ndio mnaona shimo la huyo mtoto liko vile wazi. Lakini huyu kisirani huyu alitengenezwa hata before watu wakuja hapo wajazane, already alikuwa ashatengenezwa. Mimi niwape hongera tu wenye yule alikuwa anapaswa kudungwa chupa, eh? Chupa tena si ya soda, chupa ya Guinness hasa, chupa ya Guinness guys, chupa ya Guinness alikuwa ni adungizwe tu chupa ya Guinness, mane, chupa ya Guinness aende hata huko polisi akiwa pia yeye naye anasikiza maumivu. Mi niliwaambia yule jamaa alikuwa ni wa kuwekwa tairi, lakini wanawake, kuna wanawake wengine hawana binadamu. Sasa hili ni mamake, nilinajiitanga mamake Amina, ni mamake Amina ndio lenye lipigia simu polisi. Utanikuta we mwanamke, utanikuta, kwa sababu sisi tulikuwa tumeagri kwamba ule jamaa akishikwa mtamuona sehemu yenye alikuwa anapelekwa. Mnaona sehemu yenye alikuwa anapelekwa, akatengezwe huko huko, akatengezwe huko huko. Hata kama polisi watakuja, kozi watu wakipiga nduru lazima polisi wangekuja, lakini wangekuja late. Polisi wenyewe wanasema sasa, mtu kama wewe mmetuitia nini? We haujui. Mnaona, ngoja niwaambie guys, once umepelekwa kule polisi unaweza ukajitetea, kuna kujitetea. Alafu hawa venye ninawajua Waswahili kwa kupenda ushirikina, ha? Wataenda kwa ushirikina mpaka basi, lakini ole wake huyu amekuwa sasa kama Mackenzie exactly. Huyu amekuwa kama Mackenzie, aonekane huo mtaa wa Malindi ndo atajua hii dunia si ya nyanyake, aonekane mguu au polisi. Yani yeye abakie tu huko polisi kwa sababu ya usalama wake, afadhali aishie huko polisi mpaka oze huko polisi. Lakini kama watajitia kidole wamwachilie, atakuwa exactly mfano wa Mackenzie. Mackenzie saa hii yeye na Malindi ni kiberiti na nini na mafuta ya taa. Sasa huyo itakuwa ni kiberiti na petroli kweli, kwa sababu wakimwachilia ndo umati wa watu utakuja kumumaliza. Hiki kitendo alichokifanya hakitasauliwa na wengi, kimebaki katika mioyo, kimebaki katika mioyo ya watu guys, kimebaki katika mioyo ya watu. Atafanywa kama vile Wanja. Mnakumbuka ile historia yule jamaa Mbaluya, yule mwenye aliua sijui watu watano, si polisi walimwachilia? Kufika huko alimalizwa na umati wa watu. Polisi walikuja kuchukua kama ni maiti already. Pia wao nao wajichongee, wamwachilia, ndio watajua hawajui.